Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa hii ya leo inaanza ni asubuhi. Kuna jamaa mmoja mshua sana anatoka nyumbani kwake. Nyumba ni gorofa, parking kuna magari mawili, Mercedes Benz na Lexus. Lakini leo ameamua kwenda kazini na Lexus. Sasa baada ya kusubiri kwenye gari kama nusu saa hivi, mke wake ndio anatoka. Maana yake muda wote alikuwa hajamaliza kupaka makeup. Mume wangu, usisahau kununua umeme umeisha. Vitu vidogo vidogo hivyo. Nitakutumia hela ulipie. Sasa huyu jamaa anaitwa Tony na mke wake anaitwa Adewa, na kiukweli kama hela kwao sio tatizo, wote wanafanya kazi nzuri zinazolipa vizuri sana. Sasa jioni hiyo akitoka kazini, Tony anapokea simu kutoka kwa msaidizi wake, na alimpigia kwa sababu alisikia kwamba Jumatatu inayofuata kuna watu wataachishwa kazi. Ni kweli Jumatatu kuna watu wanaondoka kazini, lakini wewe usijali, kwa jinsi unavyofanya kazi hakuna mtu wa kukutoa. Tony alikuwa anampa moyo msaidizi wake. Sasa baada ya kumaliza kuongea na simu, mke wake maswali yakaanza. Naamini kwenye hao wanaofukuzwa wewe hauwezi kuwemo, hiyo haiwezekani kabisa. Ile kampuni bila mimi hawawezi kwenda popote. Tony alikuwa na uhakika sana kwamba hata siku moja hauwezi kufukuzwa kazi kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa muhimu sana pale. Sasa Tony alikuwa ni mshua sana kiasi kwamba akiombwa hela ya sokoni anatoa milioni, kiasi kwamba mke wake akawa amezoea kabisa. Ndani kwao hakunaga shida ya hela. Sasa Jumatatu ilipofika, Tony alikuwa ameenda kazini, mke wake alikuwa amebaki nyumbani. Sasa mke wake akiwa anaongea na mtu kwenye simu, anasikia gari ya mume wake imerudi. Anashangaa imekuwaje kwamba huyu mwanaume mbona amerudi mapema leo, lakini pamoja na kurudi bado hashuki kwenye gari, inabidi atoke kwenda kumwangalia na shida gani. Na hapo ndio Tony anamwambia kwamba amefukuzwa kazi. What? Adewa hakuamini kinachotokea, hakutegemea kabisa kwamba mume wake anaweza kufukuzwa kazi. Na baada ya kufukuzwa kazi, msaidizi wake ndo akapewa nafasi ya Tony, huku akimwambia Tony kwamba sababu ya kumfukuza kazi ni kwamba yeye mshahara wake ni mkubwa sana, kwa hiyo wakamwondoa yeye, alafu msaidizi wake akachukua nafasi ya Tony kwa mshahara ambao uko chini kidogo. Sasa hapa ndio shida zote zilianzia. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scene. Ili kupata movie kali kila siku, jiunge na grupu letu la WhatsApp kupitia namba inayoonekana kwenye skrini yako. Tuma neno niunge kwenda kwenye namba hiyo na moja kwa moja utakuwa karibu zaidi na wanafamilia wa The Scenes. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment yako. Twenzetu. Hivi nitawezaje kuishi na mwanaume ambaye hana kazi? Naanzaje kumheshimu kwa mfano? Adewa alikuwa anaongea na rafiki yake akiwa anawaza maisha yataendaje baada ya mume wake kupoteza kazi. Muda wote alikuwa na mawazo mengi sana. Pamoja na kwamba yeye alikuwa na kazi nzuri, lakini siku zote alikuwa anatumia pesa ya mume wake. Baada ya miezi kadhaa, uchumi wa Tony ulikuwa umeyumba kabisa. Leo akaja kwa mke wake ili angalau amwazime hela. Kuna mambo ya msingi kidogo nataka kufanya, kwa nataka uniazime hela kidogo tu. Achana na mimi, sina kabisa hela ya kukupa. Adewa alikuwa mkali sana, yani ni kama haongei na mume wake vile. Tabia yake ilikuwa imebadilika kabisa. Siku zote akawa mtu wa dharau na jeuri sana kwa mume wake. Akipika chakula basi ni cha kwake na mwanae tu ambaye anaitwa Sandra. Sasa asubuhi akiwa anajiandaa kwenda kazini, anakuta mume wake bado amelala. Wewe mwanaume, yani wanaume wenzako wametoka kwenda kutafuta hela, wewe bado umelala. Adewa siku zote alikuwa anamwambia maneno makali sana mume wake, yani heshima yote tayari imekwisha kwa sababu tu hana hela na hana kazi. Jamaa akienda jikoni anakuta jikoni tupo. Siku hizi mke wake wala hampikii. Sasa mchana wa siku hiyo jamaa akawa amekaa mbele ya nyumba inayoishi pembeni ya swimming pool, amepoa pale. Muda sio mrefu anakuja jamaa mmoja anaitwa Mr. Duke. Huyu ni mtu aliyewekwa kwa ajili ya kusimamia hizi nyumba pamoja na kukusanya kodi. Sasa kumbe gorofa analokaa Tony ni nyumba ya kupangisha. Nimekuja kukupa taarifa kwamba kodi yako itaisha ndani ya wiki moja, kwa hiyo kama utaendelea kuwepo inabidi ulipie tena. Kusikia hivyo Tony alishtuka kidogo, lakini akajikaza kama mwanaume, kwa sababu kiukweli hapo alipo hakuwa na hela kabisa ya kulipa kodi. Sasa baada ya kuwaza sana, Tony akaamua kuanza kupigia marafiki zake ili angalau wamwazime hela alipe kodi. Lakini kama unavyojua kodi ya gorofa sio ya kitoto, na baada ya kupiga simu kadha wa kadha kote aligonga mwamba. Adewa akitoka kazini anaanza kulalamika sana kwamba kwa nini mume wake hajampikia chakula. Yaani kazi huna, hela utengenezi, lakini pia kupika huwezi. Dharau za Adewa zilikuwa zinaongezeka kila siku. Sasa kila wakati Adewa akimwona mume wake, kazi yake ikawa ni kumsema sana, mwanaume gani utoke kwenda kutafuta kazi, wakati anajua kabisa kwamba mume wake anajitahidi sana kutafuta kazi, lakini ndio hivyo hajafanikiwa kuipata. Sasa ile wiki moja aliyopewa na mwenye nyumba ilikatika na kodi alikuwa hajapata. Mr. Duke alikuja na kufoka sana pale na akamwambia kabisa kama hawezi kulipa kodi basi aachie nyumba, na pale pale akampa barua ya kumuondoa Tony na familia yake kwenye ile nyumba, kwamba ndani ya siku 7 yeye na familia yake wanatakiwa wameshaondoka. Tony alijitahidi sana kupambana ili mradi tu apate kodi. Baada ya kuhangaika sana, rafiki yake mmoja akampa mkopo wa nusu ya ile kodi.
Jamaa alifurahi sana, angalau akaanza kuona mwanga kwamba inawezekana. Kwa hiyo akamwambia mke wake kwamba amepata nusu ya kodi. Yaani umeshindwa kupata kodi nzima, unataka utufukuze hapa? Yaani tukifukuzwa mimi sitakuelewa kabisa. Adewa bado alikuwa hamuelewi, na kwa sababu walishindwa kulipa kodi yote, baada ya muda uliopewa kuisha, ilibidi wahame waende watafute nyumba nyingine. Tony akaamua kutafuta nyumba ya chumba kimoja na sebure kwa sababu hakuwa na uwezo kabisa wa kulipia gorofa. Sasa kutoka kuishi gorofani mpaka kuishi chumba kimoja na sebure, Adewa alilalamika sana kwamba hiyo sehemu haimfai kabisa, anahisi kama anaishi jalalani vile, lakini hakuna namna. Tony alimwambia inabidi wakae hapo mpaka pale atakapopata hela tena. Sasa kama swala la kodi litoshi, baada ya muda Sandra ambaye ni mtoto wa Tony alifukuzwa shule kwa sababu hajalipa ada. Kama kawaida, Adewa alikuja kwa mume wake na kuanza kumfokea kama mtoto mdogo kwamba mwanaume gani unashindwa kulipia ada, na tayari mtoto amekaa nyumbani zaidi ya wiki. Tony alijaribu sana kumwomba mke wake amsaidie angalau kulipia hiyo ada, alafu akipata hela atamrudishia, lakini Adewa alikataa kata kata. Sasa baada ya kutafuta kazi sana, hatimaye Tony alipata kazi kama private auditor. Haikuwa inamlipa sana, lakini angalau itamsaidia kuendesha maisha. Adewa kusikia kwamba ni kazi ambayo haimlipi sana mume wake, bado dharau zilikuwa pale pale. Sasa kama unavyojua, shida zikijaga zinakuja kama zote. Leo msimamizi wa hizi nyumba alikuja kuwapa taarifa kwamba mwenye nyumba ameamua kupandisha kodi kwa 60%. Haiwezekani, nyinyi watu hamna huruma kabisa. Jamaa alijaribu kulalamika, lakini huo ndio ulikuwa uamuzi wa mwenye nyumba. Tony alikuja kumweleza mke wake, lakini Adewa wala hakuwa na la kumsaidia. Yeye alikuwa busy tu na mambo yake. Tony aliona haiwezekani kabisa kuendelea kukaa kwenye ile nyumba, kwa hiyo akaamua kutafuta nyumba nyingine. Lakini alipokuja kumwonyesha mke wake, mke wake alikataa. Anasema kwamba nyumba iko vichakani sana, wakati yeye anataka nyumba ambayo iko mjini katikati. Sasa leo Mike akiwa anazungumza na rafiki yake, rafiki yake alimshauri kwamba ajaribu kuongeza elimu yake kwa kutumia kozi za muda mfupi zinaweza zikamsaidia sana kwenye kutafuta kazi. Jamaa akaanza kuwaza sana kwamba anatoa wapi hela ya kwenda kusoma wakati kulipa kodi tu yenyewe ni tatizo. Wakati huo mke wake alikuwa anapanga kwenda shopping na rafiki yake. Yani shida za nyumbani kwake yeye wala hana mpango nazo. Yani wewe huna hela, huna kazi, halafu bado unataka kwenda kuchezea hela eti umeenda kusoma. Hiyo akili umeitoa wapi? Adewe alikuwa anamsema sana vibaya mume wake, na kwa sababu huwezi kutengeneza hela, basi kaa nyumbani umpikie mwanao. Adewa alienda zake shopping na akarudi na mizigo ya kutosha. Tony akawa anashangaa kwamba huyu mwanamke kwani haoni kwamba hatuna hela, lakini Adewa wala hajali. Sasa kwa sababu Tony hakuwa na hela, rafiki yake wa muda mrefu ambaye anaitwa Mike alijitolea kumnunulia fomu pamoja na kumlipia ada ili mradi tu Tony asome. Jamaa akaanza kupiga kitabu huku akiendelea na ile kazi ya muda anayoifanya, lakini muda wote akiwa tu nyumbani anasoma. Adewa anakuja mara, oh, njoo nisaidie kupika, mimi nimechoka, ili mradi tu kumsumbua kwa sababu yeye hana hela. Sasa baada ya kodi kuongezwa, Tony alishindwa kabisa kuilipa, na kwa sababu hiyo ilibidi mwenye nyumba awatumie barua ya kuwafukuza. Utajua mwenyewe utatupeleka wapi sasa, mimi nishachoka kuhamahama. Kama kawaida, mzigo wote Adewa alimtupia mume wake. Siku hiyo hiyo jamaa alipata email ambayo ilikuwa ni matokeo ya yale masomo alikuwa anasoma, na kwa bahati nzuri kumbe amefaulu vizuri sana. Tony alifurahi sana, akaenda kwa mke wake kumuonyesha ili angalau wafurahi pamoja, wasahau machungu ya kutokuwa na hela. Lakini kwa mke wake ilikuwa tofauti kidogo. Hivi hayo mambo ambayo umeenda kuyasoma sisi yanatusaidia nini? Yanatupa hela kiasi gani? Mke wake alikuwa mkali sana, yani maana yake anaona alichokifanya Tony ni kupoteza tu hela. Siku iliyofuata jamaa aliletewa barua ya mwisho ili yeye na mke wake wahame kwenye ile nyumba. Sasa wakati anaipitia alikutana na jina la mwanasheria aliandaa hii barua. Alivyoangalia vizuri aligundua kwamba huyo mtu anamfahamu ni rafiki yake ambaye wamesoma naye chuo. Tony alishangaa sana, ikabidi atoke haraka kwenda kumfuata ofisini kwake ili ajue kwamba kweli rafiki yake ndio anawafukuza kwenye nyumba. Lakini huko ndo alipata mshangao wa mwaka baada ya kuambiwa kwamba mke wake ndo mmiliki wa halali wa ile nyumba wanayoishi. Wewe mwanamke huna huruma kabisa. Yaani siku zote nimekuwa nalipa kodi, kumbe nalipa kodi kwako. Yaani nakuja kulalamika kwamba kodi iko juu, kumbe nalalamika kwa mwenye nyumba wangu. Tony alikuwa amekasirika sana na hili hakulitegemea kabisa. Akaamua kuchukua uamuzi wa kuondoka na kumwachia Adewa nyumba yake. Akaondoka na kwenda kuishi hotelini. Huku nyumbani mtoto wa Tony alianza kumuuliza mama yake, baba yuko wapi? Ilibidi tu Adewa amdanganye kwamba baba yako amesafiri na usijali, siku sio nyingi atarudi. Lakini kila siku mtoto aliendelea kuuliza baba yuko wapi, baba yuko wapi? Adewa alijaribu sana kumpigia simu Tony, lakini zote hazikupokelewa. Tony hakutaka kabisa kuongea na mke wake. Baada ya kuona kwamba jitihada zake zinagonga mwamba, Adewa aliamua kumpigia simu mama yake na akamwelezea kila kitu alichokifanya. Mama yake alishangaa sana kwamba hizi tabia Adewa amezitoa wapi. Na upande huu kila wakati Adewa akijaribu kumpigia simu, Tony alikuwa hashiki hata moja. Adewa alianza kujilaumu sana kwa kosa la kumdanganya mume wake, lakini pia kumdharau na kumnyanyasa Kwa sababu tu alikuwa amepoteza kazi. Sasa Mungu naye sio Jumanne. Baada ya kuhangaika sana, Tony aliweza kupata kazi yenye mshahara mkubwa kuliko hata ile aliyokuwa anafanya mwanzoni. Ilikuwa ni kama muujiza kutokea kwenye maisha yake, na moja kwa moja mwamba kaanza kazi. Sasa baada ya kukaa hotelini kwa wiki kadhaa, Tony aliamua kurudi nyumbani kwake. Adewa aliomba msamaha sana, na hapo akaamua kumwelezea ukweli wa kila kitu, ikiwemo sababu ya kuwa na nyumba bila kumwambia mume wake. Sasa kumbe kabla Tony hajamuoa, Adewa alikuwa na uhusiano na mwanaume mwingine, na kwenye hayo mahusiano Adewa alikuwa ameingia mzima mzima, yani hasikii haelewi. Sasa yule jamaa alifanya mipango ili yeye na Adewa wahame Nigeria waende wakaishi Marekani, na kwenye huo mpango jamaa alisema kwamba yeye atatoa milioni 7 alafu Adewa yeye atafuta milioni 5 tu. Baada ya hapo maisha yao yanahamia kwa Donald Trump. Adewa hakubali. Sasa kwa sababu hela hakuwa nayo, ilibidi aende akakope kwa ndugu jamaa na marafiki ili mradi tu apate hiyo milioni 5. Na baada ya kuipata yote nzima nzima, akamkabidhi huyo mwanaume wake ili aende akafanye mipango. Lakini siku moja aliingia nyumbani na kukuta makabati yote yako tupu. Maana yake yule jamaa alitoroka na hela yote na hakuwahi kumuona tena. Hiyo kitu ilimuuma sana na hakuwahi kumwelezea mtu yoyote. Kwa hiyo tangu siku hiyo hakuwahi hata siku moja kumwamini mwanaume. Siku zote alihakikisha anakuwa na mipango yake ya siri. Tony kwa huruma sana alimuelewa mke wake na akaamua kumsamehe kila kitu. Sasa tangu siku hiyo maisha yalibadilika kabisa. Adewa akawa mtu tofauti kabisa. Penzi lilikuwa la moto kama ndo wameanza vile. Sasa muda wote huo Tony alikuwa hajamwambia mke wake kwamba amepata kazi ambayo inamlipa hela nyingi sana. Ilibidi ampime kwa siku kadhaa ili aone tabia zake. Kila siku alikuwa anaamka asubuhi, anajiandaa, anaenda kazini. Na muda wote huo Adewa alijua kabisa kwamba mume wake bado anafanya ile kazi ya kulipwa hela ndogo. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba tabia ya mke wake imebadilika, leo Tony aliamua kumwambia mke wake kila kitu, kwamba ile kazi ya kujitolea tayari alishaacha na hapo alipo anafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana ya kimataifa na mshahara anaolipwa ni mara mbili ya ule aliokuwa analipwa mwanzoni. Na sio kwamba analipwa mshahara peke yake, amepewa jumba kubwa pamoja na gari ya kutembelea. Maana yake maisha yamenyooka kuliko hata mwanzo. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Movie inaitwa Beautiful Reason. Sasa kwenye comments utaniambia kama wewe ndo unalipa kodi alafu unakuja kugundua kwamba mtu wako unaishi naye ndio mwenye hiyo nyumba na siku zote umekuwa unalipa kodi kwake, utamwambia kurudishia kodi yako au utamsamehe? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Lakini WhatsApp tuma neno niunge kupitia hii namba iliyounganishwa kwenye group la movie recap pamoja na simulizi nzuri sana kila siku, na hiyo yote ni bure kabisa. Au gusa link ambayo ipo kwenye description ili kujiunga moja kwa moja na group letu. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.